Tunaweza tukawa tunalaumu sana wale viongozi wa chama Chadema ambao pia wameweza kutoa amri lakini pia na ruhusa ya kuweza kufanya fujo katika vituo vya polisi, lakini bila shaka pia ni lazima tuwalaumu pia na wananchi wale ambao wameweza kukubaliana na fikra kama hizo, kwa sababu naamini kwa mwananchi ama Mtanzania mwenye akili yake timamu huwezi kuendeshwa ama huwezi kukontroliwa bila ya mwenyewe pia kuweza kufikiria kwamba ukifanya jambo fulani, je, lina matokeo gani? Huenda kwa sasa hivi kwa ule mwitiko mkubwa ambao umeweza kuonyesha chama Chadema kwa kile ambacho kimeweza kupangwa kwa lengo la kufanya fujo katika vituo vya polisi, huenda kwa wao wakaliona ni sahihi, lakini bila shaka kwa mtu ama Mtanzania kabisa ambaye anakaa kabla hajafanya maamuzi, yani kabla ya kufanya vitendo, ni lazima aweze kukaa na kutafakari, maanake huwezi kukurupuka kufanya jambo kama hilo. Bila shaka kwa sasa hivi nafikiri kwa jeshi la polisi pia liko attention kwa kile ambacho pia tayari kimeshaandaliwa kuweza kufanywa na chama Chadema, na hapa kwa hapa siwezi nikawalaumu sana wananchi, lakini hapo inabidi mwenyekiti wa chama Chadema aweze kuwajibika, kwa sababu kwa Freeman Mbowe yeye kama yeye kwa masuala kama haya sidhani kama njia pekee ama njia ya kuweza kuhakikisha kabisa kwamba kile ambacho amekuwa kikihusudu ni kwa kufanya vurugu ama kufanya fujo katika sehemu za kiserikali. Sidhani kama ndo njia nyepesi ama njia sahihi kabisa ya taifa letu la Tanzania ambalo linaongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kile ambacho amekuwa akiendelea kusisitiza kuhusiana na swala zima la amani katika taifa letu la Tanzania. Yote kwa yote, tukutane kwenye comment. Ni Hatuboi Media.